Kwa mzee. Sisi zinaenda same treasury, si ndio? Nataka mtu achukue on behalf of youths alafu akabidhi kule tunapomuita Bishop kuomba. Msanii. Bishop, naomba uziombee zikienda huko ukifunga ibada.
Haleluya, wacha tuamke juu na tuombe. Mungu wetu, Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu unayetoa, na ulipotuita ulituita ya kwamba tukatoe, ukasema nijaribuni mimi na mtaona nikifungua madirisha ya mbinguni. Ninakushukuru kwa sababu watu hao umewapatia heshima, hekima ya kutoa. Hakuna mtu aliyesimama huko mbele akawashurutisha kama vile tumeona kwingine kukifanyika. Sisi tumedumu tu katika neno, tukajifundisha kuhusu manufaa ya kuteseka. Na watu hawa badala ya kwenda kujihurumishia, wamekutolea wewe Bwana. Waliposikia neno vijana, wakajua vijana hao wana mipango yao, na wakatambua ya kwamba lazima pia wakaweka hapo sauti zao. Baba, wametoa pesa hizi ambazo wamepambana, wengine wamefanya jua kali, wengine wameuza makuku, wengine hata hii ilikuwa watumie leo kwa sapa, na wametoa hata hawajui watakapofika nyumbani watapata nini kimefanyika huko. Ninawaombea Bwana, mimi ninayeomba huyu nilikutolea na nikaona ukinijibu, ninavuna matunda ya kutoa. Ninawaombea hawa ambao wamepata hiyo hekima, ambao wamepata huo ufunuo ya kwamba utawabariki Bwana. Watu hawa watakuwa wa kuomba, hawa watakuwa ni wabarikiwa. Watu watakuja kukopa kwao, watakapoonekana mahali, watu waliofarakana, walioshindwa wataona jawabu. Watakapomwona huyo mama akifika, watasema jawabu limepatikana. Wakiona kijana akifika, watasema jawabu limepatikana, kwa sababu watajua ya kwamba wewe umeweka kitu katika mifuko yao. Asante Simba wa Yuda kwa sababu ya kazi nzuri ambayo umeifanya Ram. Hata kuna wale wa ng'ambo ambao wanakuja kanisa la Shilo ambalo limejiunga na sisi, wamekuja kutujengea, wamesema watafungua njia hata za masomo, wamesema watatufungulia njia hata za usafiri. Naombea urafiki huu kati ya Ram na Shilo ya kwamba utaimarika, na kupitia hapo kuna watu ambao hawajapanda ndege watapanda ndege. Kuna wale ambao hawajajenga nyumba watajengewa nyumba. Kuna wale ambao hawajasoma wataenda na watasoma na karo yao italipwa kutoka kwako Bwana, na utukufu utakuwa ni wako. Nawaombea wageni waliokuja mahali hapa, watu hao wametoa ushuhuda, isiwe ni wa kutupendeza sisi, bali iwe imetoka katika mioyo yao. Ikiwa wewe umewaita Bwana, ukawaleta katika zizi, ukawaleta wakajiunga na kondoo, na wanapofika wasikae nyuma, watu hao wakawe mbele, wakafanye kazi yako, wakafanye kazi yako ambayo ina malipo maradufu, ambayo ina malipo mara mia. Ninawaombea Bwana, uwabariki Yehova, ukumbuke watoto wao, kumbuke kazi zao, kumbuke biashara yao, kumbuke maono yao, kumbuka afya yao, walio na magonjwa, wewe ni mponyaji. Damu ya Yesu ilidhihirika kutoka katika mwili, ikatoka katika mapafu, ikatoka katika kichwa, ikatoka katika miguu, ikatoka katika mgongo. Baba, ponya, ponya walio wagonjwa, ponya walio wagonjwa, ponya walio wagonjwa, ponya walio wagonjwa. Damu ya Yesu ikawakumbuke. Kuna watu ambao wamerogwa, wako mahali hapa, watu waliwaendea kwa waganga, waliwatumia mapepo yanawasumbua, yanafunga njia zao, wameroga watoto wao. Kuna watu mahali hapa walilaaniwa, kuna watu waliongea laana na laana hii imewafuata, inawafungia mlango. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nabomoa laana, nabomoa laana, nabomoa laana, nabomoa urogi, bomoa uchawi, bomoa uchawi, bomoa uchawi, nabomoa hila mbaya, roho chafu.
Yesu. Wanawekwa huru. Watu wako wanawekwa huru. Watu wako wanawekwa huru. Ng'ombe zao na wanyama walio katika maboma zao zinawekwa huru. Kuna watu ambao walileta vitu wakapea ng'ombe zao, wakapea waya, ng'ombe zikakula vitu ziko katika matumbo ya wanyama. Hivyo vitu tunavibomoa. Hao ng'ombe watahara hizo vitu, na watu watakamua maziwa. Mtakatifu, maadui wametesa watu hawa. Kuna watu wanawatakia mabaya, watu wamewasumbua, wamewakimbilia kwa waganga. Yesu badilisha, Yesu badilisha, Yesu badilisha. Baba, teta nao, teta nao, teta na wachawi, teta na wafitini, teta na waroki, teta na wenye wivu, kwa niaba ya watu hawa ukawapatia nafasi ya kukuabudu wanapokuja mbele zako kila wakati, waje kama mkulima anayeenda shambani, wakaje kulima na watarajie mazao. Kanisa letu liko mikononi mwako. Sisi hatuna mwingine Bwana, tuko na wewe, tuko na Mungu. Wao wana watu na sisi tuna wewe, na wewe una vitu. Ndio sababu tunasimama tukibeba vitu katika mikono yetu kudhihirika ya kwamba wewe uko na sisi. Asante Bwana. Wakati chakula tunaenda kukikula, na kibariki katika jina la Yesu. Mama aliyetoa unamjua, sijui alisikia nini, sijui aliota nini, na akanenewa hiyo siri, na amekuwa akitenda. Wewe utambariki kulingana na baraka zako, kulingana na rehema zako. Asante Bwana, kwa maana wewe ni Mungu. Kanisa letu la Misema mikononi mwako. Mchungaji amekuwa hapa, ni mzee anayetupenda. Nawaombea watu hao wanaishi maisha ya kuchanganyikiwa, maisha ya umasikini, wamekaa kwa nyumba za matope. Watu hao wanateseka. Nilipoenda huko, wakati nimepeana chakula, kuna mjane ambaye hakupata. Yo mwanamke akalia, yo mwanamke akalia, akasema leo nitalala, sijasahau hilo ombi. Naombea huyo mama pamoja na watu wa area hiyo, wakumbuke Yesu, wakumbuke watu wanaoteseka, wakumbuke wajane ambao hawana wanaume, ambao hawana koti katika nyumba zao. Kumbuka hawa mama, maana wewe ndiye mume wa wajane. Kumbuke baba, wana watoto wanatakana kusoma, wakumbuke Yehova, watoto wao wakaende shuleni, wakasome na watoto hao wakawe baraka katika maisha ya wazazi wao. Asante Yesu, sisi tunakutumainia wewe. Kuna wale wanatupinga, kuna wale wanatuongea, utusaidie kuwasamehe. Kuna wale wanatudharau, utusaidie tusimame, na tutakapoona ushindi, aibu itarudi kwao na utukufu utarudi kwako. Asante Bwana, kwa sababu wewe ni Jehova, wewe ni Mungu wetu. Tuko na wewe na tuko wasaidi washindi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba tukisema amen. Watu wa Mungu waseme amen kubwa. Alafu msalimie jirani yako umwambie utakula.